Nataka mimi na wewe tengeneze ndoa ya magumashi. Me and you. Tuoane lakini kimagumashi.
Wewe kwa nini unataka kufanya hivyo?
Kwa sababu najua Henry ananipenda sana na alilazimishwa kunipa talaka na Eliza.
Okay. Kwa hiyo unanuia kupata nini katika hili jambo?
Actually, Henry hapendi kabisa kuniona na mwanaume mwingine, especially you, Juma Mdoe. Ndo atachanganyikiwa, atakufa kabisa.
Miriam, naamini kabisa hujajua kwamba unachokichokonoa wewe hapo unataka kuianzisha vita ya tatu ya dunia.
Mdoe, utanisaidia au la? Nahitaji jibu moja.
Take this. Mpe.
Umetoa wapi pesa zote hizo?
Hilo ni swali au ni jibu? Henry, shika mpe.
Nataka kuondoa dhamana yangu kwako. Na hizi pesa ambazo ulinitolea dhamana hizi hapa. Shika. Unaweza ukachukua na kuondoka.
No. Usisahau kumwambia ukweli mwanamke wako.
Subiri talaka yako inakuja.
You can't be serious, Henry.
Please.
Henry, you can't do this to me.
Ile cheki uliompa Fred umeitoa wapi?
Oh. Fred amekwambia kitu chochote?
Hilo sio jibu.
Okay. Sawa. Nilikuwa tu nimepewa kwenye mshahara wangu kule kwenye makao ya mayatima kama marupurupu tu.
Liar! Why are you lying? Huoni aibu kuongea uongo?
So you're jealous? Kwa hiyo wivu wako ndio unakupelekea kwamba unaona bora utaliki wake zako ili uwe na binti yangu Gloria. Does it even make sense?
Tena sasa Gloria anaweza akaja kuwa mke bora kabisa. Anaweza akaja kuwa mke mwema kuliko hata wewe.
Listen to me, you imbecile. Sawa? Tusifanyane mapunguani sasa hivi tukavurugana asubuhi asubuhi. Nitamuua huyo Glory wako unajitapatapa naye. Nitamfuata na Miriam, nitajiua na mwenyewe, nikubambikia wewe kesi, alafu ndo utanijua vizuri. Bado hujanijua wewe.
Kama unamtaka Eliza nenda kamchukue.
Mbona vita ya maneno tena? Mi nimepiga simu nikuulize tu kama uko naye huko. Maana huku kwangu hayupo.
Nitampa talaka ili uweze kuishi naye kihalali zaidi.
Wewe uko wapi kwani? Kama Henry anataka kumpa Eliza talaka, siniachane tu na mpango wa Miriam. No. Nahisi huyo Henry anataka kunipima akili.